Kabisa.
Vigelegele akina mama. Kwa mwendo huu wa Waziri Aweso na timu yake ya kina Injinia Hatari, mambo yamekwenda kasi ya ajabu. Leo tunapozungumza asilimia inazidi kupanda. Sisi mkoa tuko tuna asilimia 62, lakini utekelezaji wa hii miradi kabla hata hii ya Ziwa Victoria, utekelezaji wa miradi hii ambayo inazindua mpaka itakapokamilisha uzinduzi tutakuwa tumefikisha asilimia 72.8 ambayo ni sawa na 73 bilioni 26. Hao vijana kila siku wanapata zaidi. Hebu tuwapigie makofi. Lakini sasa hivi wanafanya kazi ya ajabu mpaka unashindwa. Saa zingine unasifia mpaka unaona aibu kusifia. Vijana wanafanya kazi vizuri, wameweza kupata fedha kutokana na utendaji wao wa kazi mzuri. Mwaka jana ilikuwa bilioni 21, mwaka huu wamepata bilioni 26. Na ndio hizo fedha zinaenda kwenye miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu. Lakini kama vile haitoshi, walikadiria utekelezaji wa mradi ungekuwa karibu milioni 114. Mradi umetekelezwa kwa milioni 88. Hebu tuwapigie makofi. Kwa sababu wangeweza, makadirio yalikuwepo, hela ilikuwepo, wangeweza kusema kwa sababu kisio ilikuwa milioni 114, tupige tu tutumie hiyo milioni 114. Lakini hapana, ni waadilifu, ni waaminifu, ni wazalendo. Wamehakikisha thamani ya fedha kwa mradi inaonekana na wanatumia fedha vizuri. Milioni 88 imetumika badala ya milioni 114. Wamesevu na fedha. Hongereni sana.
Utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya hii ya Urambo ambayo tupo sasa, kuanzia mwaka 2019 na 20 hadi sasa, wilaya hii imetekeleza jumla ya miradi 14 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 367 83 990 na senti 19. Aidha, miongoni mwa miradi hiyo 14, miradi 11 imetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani force account na miradi mitatu inatekelezwa na wakandarasi. Aidha, kati ya miradi 14, miradi 8 imekamilika kujengwa na inatoa huduma kwa wananchi. Utekelezaji wa miradi mingine ambayo haijakamilika ipo katika hatua tofauti tofauti za utekelezaji. Pamoja na utekelezaji wa miradi ya maji, wilaya ya Urambo inakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji chini ya ardhi. Mkakati uliopo sasa ni kuchimba mabwawa ili kuweza kuvuna maji ya mvua. Huu mradi unaozindua leo ni mradi wa 6 kati ya miradi 13 ambayo imepangwa kuzinduliwa. Miradi hii 13 ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 283 235 485 na senti 40 ambayo inazinduliwa katika wilaya zote, na hadi sasa umekwisha zindua katika wilaya ya Kaliua, umezindua wilaya ya Uyui ambako tumetoka muda si mrefu, na sasa upo katika wilaya ya Urambo. Toa shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kutuletea fedha za kutekeleza miradi hii. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wizara yetu ya maji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji. Lakini pia bila kusahau wakala wetu wa maji ambao unaongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Mhandisi Clement Kivegalo kwa kazi nzuri na miongozo ambayo anatupatia kutekeleza miradi hii hadi tunafikia hatua hii ya kuweza kuzindua. Na mwisho kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe na ofisi nzima ya kwako kwa ushirikiano ambayo inatupatia wakala wa maji na usafi wa mazingira kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii.
Lakini kwa jitihada ambazo kwa sasa tunaziona na zinazoendelea kuja, na tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wakandarasi wakubwa wakiripoti katika ofisi yako, na sisi Urambo ni sehemu ya wanufaika wa miradi hii na ile mingine inayokuja kwa upande wa maji. Kwa hiyo tunashukuru sana miradi yote kwa watu ambao walikuwa miaka 7 nyuma eneo hili la taasisi ya gereza la kilimo, hali haikuwa hivi. Umeme umefika hapa, maji yamefika.
Hali ya utoaji wa huduma ya maji. Mradi umeanza kutoa huduma katika vituo vya kuchotea maji 9 ambapo vituo 5 vilijengwa, kimoja kukarabatiwa na vitatu vimejengwa na jumuiya kipindi cha uendeshaji wa mradi.
Wateja waliounganishiwa majumbani ni 4. Bei ya maji kwa ndoo ya lita 20 ni shilingi 50 na masaa ya utoaji wa huduma ya maji kwa siku ni masaa 24. Changamoto: chanzo cha maji kutokuwa na maji mengi ya kuhudumia maeneo ya jirani. Hatua zinazochukuliwa kutatua changamoto hii ni kufanya utafiti eneo la magereza ili kuongeza kisima kingine. Manufaa ya mradi: kupunguza adha ya huduma ya maji kwa wananchi waliokusudiwa. Ujenzi wa mradi umekamilika tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2021 na jumuiya ilianza kuendesha mradi huu tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2021.
Niipongeze serikali kwa kutuletea maji. Maji ni uhai, bila maji maisha hakuna. Kwa hiyo hakuna ambaye katika kikao hiki atakuwa hapendezwi na jambo hili. Kina mama wanahangaika sana maji, lakini sasa maji yameshafika hapa, kwa hiyo tutakuwa salama.
Taasisi yetu ya serikali ya RUWASA, nisemee kwa wilaya yangu ya Urambo, kwa kweli wamekuwa wakijitahidi sana katika kuhangaikia maji kwa wananchi wao. Wanafanya kazi kubwa na ni wasikivu. Unapowaambia kuna jambo, kuna tatizo, immediately wanakuja na kutatua tatizo hili. Kwa kweli tuseme ukweli, vijana hao wanafanya kazi nzuri sana.
Tunakuombea sana kwa sababu shida nyingi. Wababa wa magereza pengine walikuwa wanaenda asubuhi, ikifika maji hamna, wanavaa magwanda, wanaenda kazini bila kuoga. Lakini sasa hivi wamama washinde wenyewe kuwatakatisha wa. Tunakushukuru sana, asante sana, Mungu akubariki. Amen.